Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammad bin Abdullah sallallahu wasallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu mtazamaji katika kipindi kipendacho, kipindi cha tafsiri ya Qur'ani. Kumbuka leo kama tulivyoahidi katika kipindi kilichopita kwamba tutaanza Suratul Baqara, sura ya pili katika utaratibu wa msahafu. Sura ya kwanza ilikuwa ni Suratul Fatiha. Tuliangalia, tukaangalia wanaochuoni wanatuambia nini, kitu gani wamekifahamu kwa mujibu wa mafundisho walioyajua. Tukaona faida mbalimbali zinazopatikana katika Suratul Fatiha na tukaona mafunzo mbalimbali yanayopatikana katika Suratul Fatiha. Na leo insha Allah tunaanza Suratul Baqara. Kabla hatujaingia kwenye tafsiri moja kwa moja Suratul Baqara, naomba nielezee kidogo Suratul Baqara. Kwa mujibu wa wanazuoni wetu wa Kiislamu ambao wataalamu wa mambo haya ya tafsiri ya Qur'ani, wanatuambia kwamba Suratul Baqara kama ilivyo kwamba ni sura ya pili katika sura za Qur'ani, katika kwa utaratibu, lakini utaratibu wa msahafu sio utaratibu wa kushuka. Lakini Suratul Baqara ni katika sura ambazo uteremkaji wake zimeteremka wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ameshahama kutoka Maka kuhamia Madina. Kwa hiyo inaitwa ni sura ya Madina au Madaniya, sura ya Madina. Ingawa ndani ya Suratul Baqara kuna baadhi ya aya zinatajwa kwamba zimeshuka Maka, lakini hizo aya haziwezi zikaiondoshea Suratul Baqara umadina wake, kwa sababu kinachozingatiwa katika ule mgawanyiko wa sura za Qur'ani kwamba kuna za Maka kuna za Madina ni kwa mujibu wa vipindi, ni kwa mujibu wa vipindi na wala sio kwa mujibu wa yani ilishuka wapi. Ni kwa mujibu wa kipindi kwamba hii imeshuka kipindi cha Madina, hii imeshuka kipindi cha Maka. Kwa hiyo Suratul Baqara imeshuka Madina, na Suratul Baqara ina aya 286. Aya 286. Na ndani ya Suratul Baqara ndio kuna aya ambayo ni aya ndefu kuliko aya zote ndani ya Suratu Al-Baqara. Yani ndani ya Qur'ani kuna aya moja ambayo ni ndefu kuliko aya zote kwa idadi ya maneno. Hiyo ndio aya ndefu kuliko zote, ipo ndani ya Suratul Baqara, nayo ni aya ya 282. Lakini pia ndani ya Suratul Baqara, kama tutakavyoona katika fadhaili za Suratul Baqara, ni kwamba ndani ya Suratul Baqara pia kuna aya ambayo inatajwa kwamba ndiyo aya kubwa, kuna ndefu na kubwa, a'dham aya, aya kubwa kuliko zote kwa nafasi, kwa cheo, iko ndani ya Suratul Baqara ambayo ni Ayatul Kursi. Lakini Suratul Baqara imeitwa Suratul Baqara. Kwanza neno Baqara, maana ya Baqara maana yake ni ng'ombe. Kwa lugha ya Kiarabu, Mwarabu anapotaka kuita ng'ombe anasema Baqara. Sasa sura hii imeitwa Suratul Baqara. Ukitafsiri lijina kwa Kiswahili utasema sura ya ng'ombe, lakini haina maana hiyo, haina maana kwamba ni sura ya ng'ombe, isipokuwa imeitwa Suratul Baqara kwa sababu ndani ya sura hii kuna kisa au kuna tukio ambalo lilitokea kwa Banu Israil, wana wa Israeli kama watu wanavyoita.
Tukio hili ni la kuuawa mtu. Mtu huyu aliuawa na akawa hajulikani nani kamuua. Wale jamaa wakaamua kwenda kwa mtume wao, kwenda kuomba msaada wamfahamu yule aliyemuua yule mtu. Unajua kipindi cha nyuma kila jambo watu wanakimbilia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakijua kwamba kwa kupitia mtume basi watapata msaada. Kweli msaada wa Mwenyezi Mungu ukaja, majibu yakaja kwa mtume yule, akawaambia mtume wao kwamba chinjeni ng'ombe. Na huyu nilikuwa ni Nabii Musa. Aliwaambia Mwenyezi Mungu anawaamrisha mchinje ng'ombe. Ndio inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Mwenyezi Mungu anawaomba mchinje ng'ombe, au anawaamrisha mchinje ng'ombe. Sasa hili neno ng'ombe bakara lilokuja katika haya maelezo ndio hili likatumika katika kuitwa sura hii. Na si kwamba hili jina lilitungwa tu na watu wengine, bali mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam aliita sura hii ni Suratul Baqara kama tutakavyoona huko mbele. Kwa hiyo hapa ndipo lilipopatikana hilo jina la Suratul Baqara. Lakini vile vile katika suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonyesha kwamba hii sura jina lake inaitwa Suratul Baqara kama tulivyotangulia kusema kwa hadithi ya Ibn Mas'ud ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa Abdullah bin Mas'ud anapokea kutoka kwa Mtume kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-ayatani min akhiri suratul Baqara man qara'ahuma kafatahu, yani aya mbili ndani ya Suratul Baqara, atakayezisoma aya hizo basi zitamtosha. Tena akasema fi lailatin, atakayezisoma usiku basi zitamtosha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja kaiita hii sura Suratul Baqara. Lakini pia katika hadithi nyingine ambayo imepokewa na Abi Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia Waislamu, la taj'alu buyutakum maqabir, nyumba zenu msizifanye kama makaburi. Inna ash-shaytana yanfiru min albayti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara, shaitani anakimbia katika nyumba ambayo husomwa Suratul Baqara. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameita hii sura Suratul Baqara. Naam. Katika fadhila za sura hii, ndani ya sura hii kama tulivyotangulia kusema kuna aya kubwa, aya yenye nafasi kubwa, yenye cheo kikubwa kuliko aya nyingine ndani ya Qur'ani, nayo ni Ayatul Kursi ambayo inasema Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum mpaka mwisho. Na maelezo haya tumeyapata kutoka kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliyopokelewa na Ubay bin Ka'bi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kumwambia Abul Mundhir, atadri ayya ayatin min kitabillahi ma'aka a'zam, hivyo unajua ni aya gani ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu ndiyo aya kubwa? Qala qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Abul Mundhir huyo akasema Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio anajua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtajia hiyo aya akamwambia Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Na katika riwaya nyingine inaonyesha kwamba Mtume alijaribu kumuuliza ulizo yule sahaba mpaka mwenyewe akaitaja hiyo Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampongeza, akampiga kwenye kifua chake akampongeza kuonyesha kwamba amepatia. Hiyo ndio aya kubwa ndani ya Qur'ani. Lakini pia Suratul Baqara kama ilivyoelezwa ni sura ambayo mtu anapoisoma basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humuhifadhi na mashetani wabaya, lakini pia inamtosheleza kiulinzi Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa akiisoma usiku basi usiku mzima ule mpaka ataamka, akiisoma mchana basi mchana kutwa mpaka ataingia na usiku, anakuwa katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya maelezo vile vile yamepokewa kutoka kwa Abi Huraira katika kisa kirefu ambacho Abi Huraira alikuwa anaeleza mapambano yake na shaitani. Ni kisa maarufu. Abu Huraira alikuwa anasimamia baadhi ya mali za sadaka alizopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akawa usiku anakuja huyu shaitani anachota, anaiba kwenye zile mali za sadaka. Siku ya kwanza akamkamata, akamwambia nitakupeleka kwa Mtume. Abu Huraira hajui kama ni shaitani, akamwambia nitakupeleka kwa Mtume. Akabembeleza yule bwana, mwisho Abu Huraira akaamua kumwachia. Akaja siku ya pili, nafikiri vile vile na siku ya tatu, alivyoona sasa atapelekwa kweli kwa Mtume, akamwambia niachie, nitakupa siri. Ndio akamwambia ukisoma Suratul Baqara wakati unalala, ukisoma Ayatul Kursi wakati unalala, basi shaitani hawezi kukusogelea. Ilivyofika asubuhi, Mtume swalla salam akamuuliza Abu Huraira, vipi mgeni wako? Mtume swalla salam alikuwa akizipata zile taarifa kupitia wahi za yule shaitani anavyokwenda kumsumbua Abu Huraira. Abu Huraira akamweleza Mtume jinsi ilivyotokea na maneno aliyoyasema yule mtu. Abu Huraira bado hajui kwamba ni shaitani. Baada ya kueleza hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo akamwambia Abu Huraira, sadakaka wa huwa kadhubu, huyo mgeni wako huyo amekuambia maneno ya kweli, lakini kawaida yake ni muongo. Dhaka shaitani, huyo mgeni wako alikuwa ni shaitani huyo. Naam. Kwa hiyo suratu, yani Ayatul Kursi ni aya ambayo ina faida nyingi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anapoisoma sio kuitundika, kuisoma. Watu wengine wakishasikia hivi anatengeneza ilizi ya Ayatul Kursi. Hatukufundishwa kutengeneza ilizi, tumefundishwa kusoma. Kama hujui kuisoma, basi nenda kwa mwalimu akakufundishe mpaka uijue, uisome ili uweze kupata hizi fadhila zilizopo katika Ayatul Kursi. Lakini vile vile Ibn Mas'ud anapokea naye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayesoma aya mbili za mwisho wa Suratul Baqara zitamtosha vile vile. Kwa hiyo pia ni aya muhimu za kuzisoma, zina faida nyingi, mbali na mafundisho yaliyopo ambayo unatakiwa kuyatumia katika maisha yako, lakini pia kuna faida nyingine ambazo utazipata vile vile katika maisha yako. Suratul Baqara na aya zake, yani aya za Suratul Baqara zinafukuza mashetani. Na haya maelezo vile vile yamepokelewa kutoka kwa Abi Huraira katika hadithi tuliyotangulia kuisema kwamba msizifanye nyumba zenu ni makaburi, kwani nyumba ambayo inasomwa Suratul Baqara basi shaitani wanakimbia. Kwa hiyo kuna hadithi kama hii ambayo inawaambia Waislamu kwamba msizifanye nyumba zenu kama makaburi, swalini nyumbani kwenu. Yani kwa maana kwamba zile swala za sunna ni vizuri wakati mwingine tukaziswali majumbani. Swala ya witri kaswalie nyumbani kwako. Swala wakati mwingine za kablia, baadia unaweza ukaziswali nyumbani kwako. Dhuha swali nyumbani kwako. Nyumba tusiziache zikawa kama makaburi, ikawa nyumbani hapasikiki Qur'ani, hapasikiki swala, hapana nini, ni manyimbo tu, masinema, manini. Nyumba zigeuke ziwe nyumba za kheri, Qur'ani isikike, wanawake majumbani wasome Qur'ani, ndio wanaokaa majumbani sana. Wasikilize darasa kama hizi. TV ziko nyingi sasa, TV zote sasa hivi zinamimina tu vitu vyake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakijua kwamba huu ni mwezi ambao Waislamu wanatafuta fadhila nyingi kutoka kwa Mola wao. Basi hizi fadhila zisipotee hivi hivi. Mashekhe wametumia muda wao, viongozi wa taasisi hizi za habari za Kiislamu na wametumia muda wao, wametumia pesa kuhakikisha kwamba haya mafundisho yanaingia majumbani. Kwa hiyo basi yafanyiwe kazi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuonyesha fadhila za Suratul Baqara anasema kwamba msizifanye nyumba zenu kuwa ni makaburi.
Nyumba inayosomwa Suratul Baqara mashetani wanakimbia. Kwa hiyo someni Suratul Baqara. Lakini pia katika fadhila za Suratul Baqara imethibiti katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Suratul Baqara itakuja kumwombea yule ambaye alikuwa akiisoma sana Suratul Baqara siku ya Kiyama. Itakuwa ni shafii, itakuwa ni kiombezi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine amesema, yani Suratul Baqara na Surat Al Imran kama sikosei, zitakuja siku ya Kiyama kuwaombea wale ambao walikuwa wakizisoma sana. Vile vile kudumu kusoma Ayatul Kursi ni moja katika sababu za kuingia peponi. Kudumu kusoma Ayatul Kursi ni moja katika sababu za kuingia peponi. Moja katika dhikri zilizothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya swala ya faradhi ni kusoma Ayatul Kursi. Na maelekezo yalivyokuja ni kwamba yoyote atakayesoma Ayatul Kursi baada ya swala ya faradhi, baada ya dhuhuri au baada ya alasiri au baada ya magharibi au baada ya isha au baada ya salatu subhi, mtu akiwa anadumu kusoma Ayatul Kursi, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyo hana kinachomzuia kuingia peponi zaidi ya kufa. Maana yake akifa tu huyo moja kwa moja anakwenda peponi. Sasa moja katika maajabu tuliyokuwa nayo, pamoja na kujua kwamba Suratul Fatiha ni a'dham sura fil Quran, kwamba Suratul Fatiha ndiyo sura kubwa kuliko zote ndani ya Qurani, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam haijathibiti kwamba kaiagiza Suratul Fatiha isomwe baada ya swala. Cha kushangaza, Waislamu wanadumu kusoma Suratul Fatiha baada ya swala, lakini hawadumu kusoma Ayatul Kursi baada ya swala. Wakati Suratul Fatiha imefundishwa kusomwa ndani ya swala na si baada ya swala, lakini watu wanaisoma baada ya swala. Ayatul Kursi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema isomwe baada ya swala, haisomwi baada ya swala. Sasa hii ni kugeuza mambo. Baada ya kuyaeleza haya, napenda kutanabahisha vile vile kwamba kuna maelezo mengi yanayotajwa katika fadhila za Suratu Al-Baqara. Watu wawe makini na haya maelezo, kwani kuna maelezo mengi hayajathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu wengine wanapata ujasiri wa kuyasema maneno hayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tuwe na tahadhari, yani tujaribuni unapoelezwa hizo watu wanazoziita siri, kwa sababu kuna watu wengine wanakuja, kuna siri ya Suratul Baqara, kuna siri ya Suratul Fatiha. Tujaribu kuwauliza hawa watu vyanzo walivyovitumia kupata mafundisho hayo, na wala tusiwaache tu wakatumiminia maneno ambayo hatujui yanatoka wapi. Naam, sasa tuingie moja kwa moja katika Suratul Baqara, katika tafsiri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayk wama unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Huu ndio mwanzo wa Suratul Baqara, aya tano hizo za mwanzo katika Suratul Baqara. Aya ya kwanza ambayo ni herufi moja moja, ndio maana zinasomwa kama zilivyo. Alif, hapo kuna alif hapo mwanzo, alif, alafu kuna lam, alafu kuna mim. Kwa hiyo tunasema alif lam mim, zina utaratibu wake wa kusomwa kama tunavyosomeshwa na mashekhe zetu. Lakini ukiamua kuzitaja maana yake unazitaja moja moja, ni alif, lam na mim. Ndizo zilizo, ndio aya ya kwanza hiyo. Aya hii wanawachuoni wetu wanatuambia kwamba Hii mianzo ya sura iliyoanza kwa herufi hizi, hii maana yake hakuna anayejua maana yake, bali maana yake ni siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anayejua yeye mwenyewe. Na wanasema kama alivyosema yani Imam Qurtubi katika tafsiri yake kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana siri katika kila kitabu alichokiteremsha katika hii dunia. Kila kitabu Allah alichokishusha, basi ana siri zake Mwenyezi Mungu ndani ya hivyo vitabu. Na siri moja ya siri zinazopatikana ndani ya kitabu hiki cha Qur'ani ni hii mianzo ya sura. Kuna Alif Lam Mim, kuna Ha Mim, kuna Yasin, kuna Alif Lam Ra na nyinginezo. Ziko nyingi ndani ya Qur'ani. Hizi zote hakuna anayejua maana yake zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, sasa hivi ni muda wa mapumziko mafupi. Twende mapumziko inshallah, tukirudi tutaendelea kuangalia wanawachuoni wetu wanatufundisha nini kuhusiana na aya hizi inshallah.
Unajua mapishi wewe? Mapishi ni kipindi bora kabisa ambacho tumekuandalia hapa Africa TV, ambacho kitakupa wewe fursa ya kujifunza masuala mbalimbali ya kuhusiana na swala zima la vyakula. Na ukumbuke kuwa afya bora ni ile ambayo inatengenezwa na chakula bora. Tutakupa faida pia ya chakula tunachokitengeneza kina faida gani katika mwili wako, na hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Hapa hapa Africa TV.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki, Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 00311094565001. Kwa akaunti ya Euro, account number 00311094565002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro, ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu katika sehemu ya pili ya kipindi chetu, tukiwa tunaendelea kukuelezea maana au tafsiri ya Suratul Baqara kama wanawazuoni wetu wa Kiislamu walivyoidadavua. Tuko katika aya ya kwanza ambayo ni Alif Lam Mim.
Kama tulivyoanza kusema kwamba wanachuoni wa Kiislamu, japokuwa wapo ambao wamejaribu kuzitafutia maana zake, lakini hawakuwafikishwa kwa sababu kauli ambayo ndiyo tegemeo inayotegemewa katika mitazamo ya wanachuoni, yani kundi kubwa la wanachuoni, ni kwamba hii mianzo ya sura iliyoanza kwa herufi hakuna anayejua maana yake. Hizi maana zote watu wanahangaika tu, sijui Yasini ni ya Sayyid al-Mursalin, sijui ya Sayyid nini. Haya yote ni maneno tu ambayo watu wanajipa tabu ya kutafuta kujua kitu ambacho Mwenyezi Mungu mwenyewe amekifanya ni siri. Na tunafahamu kwamba katika Qur'ani, kwa mujibu wa Qur'ani yenyewe inasema ndani ya Qur'ani kuna aya nyingine zinakuwa ni muhkamat, nyingine ni mutashabihat. Muhkamat ni zile aya ambazo ndani yake kuna mafundisho tunayotakiwa sisi kuyajua na kuyafanyia kazi, na kuna mutashabihat ambazo hizo ni aya ambazo ni siri ya Mwenyezi Mungu, sisi tunatakiwa tu kuziamini na wala sio kufahamu kilichopo ndani. Miongoni mwa hizo muhkamat, miongoni mwa mutashabihat, wanaochuoni wanasema ni hii mianzo ya sura Alif Lam Mim. Mzee Sharawi amesema maneno mazuri sana katika kipengele hiki. Nafikiri kwa watu wale ambao wanajua Kiarabu wangerudi, amesema maneno mengi na mazuri sana. Kwa ufupi sana, Sheikh Sharawi amezungumzia milango ya fahamu. Kwamba milango ya fahamu Mwenyezi Mungu aliyoweka kwa wanadamu ina ukomo wa kuweza kufahamu au kuweza kupeleka ule ujumbe wa kile kitu kinachotakiwa kufahamika. Kuna baadhi ya maeneo milango ya fahamu haifanyi kazi. Masikio yana ukomo wake, kuna kiasi masikio hayawezi kufanya kazi. Macho vile vile kuna kiasi macho hayawezi tena kuona kitu. Kila milango yote ya fahamu unayoifahamu ina ukomo wake. Vile vile pia akili ina ukomo wake. Kwa hiyo kile ambacho tumetakiwa sisi kukifahamu, basi tunatakiwa tukifahamu, na kukifahamu ndio ubora. Lakini kile ambacho akili zetu zimefikia ukomo, basi kule kutokifahamu kwake ndio kukifahamu kwenyewe, sababu ndicho kilichotakiwa. Sasa kujitia kazi ya kutaka kufahamu kitu ambacho hukutakiwa kukifahamu, huku ni kujitia tu shughuli ambayo sio muhimu kwako wala sio rahisi. Na kama Allah Subhanahu wa Ta'ala angekuwa ameweka ujumbe maalum kwenye Alif Lam Mim ambao anataka sisi tuujue, asingeifanya kuwa ni siri. Lazima kungekuwa na njia moja au nyingine za kutufahamisha nini Mwenyezi Mungu anakusudia katika Alif Lam Mim. Kwa hiyo hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutufahamisha kwamba Alif Lam Mim maana yake nini. Kwa hiyo ujue kwamba hii ni siri ya Mwenyezi Mungu, maana anaijua yeye mwenyewe. Ndio maana utakuta hata mashehe zetu wengi walikuwa wakitafsiri, wanaposoma Alif Lam Mim wanasema Allahu a'lamu bimuradi, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua makusudio yake katika hili neno Alif Lam Mim. Hata mashehe zetu wakitafsiri Qur'an wanatafsiri hivyo. Sasa ukiona mtu anaanza kuhangaika na kubabaika na kuanza kutafuta sijui kafu haya ain sad maana yake nini, kafu maana yake nini, ha maana yake nini, huyu anajisumbua tu. Kwa hiyo Alif Lam Mim tunatakiwa tuseme kama Mwenyezi Mungu alivyotuelekeza. Fa amma alladhina amanu, yani wale ambao wameamini, Mwenyezi Mungu anasema katika sura Al Imran, wale ambao warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina, wale watu ambao wamebobea katika ilmu, wao wanachokisema wanapopitia aya kama hizi wanasema amanna bihi, sisi tumeziamini. Kullun min indi rabbina, zote hizi aya zinatoka kwa Mola wetu, zile muhkamat na zile mutashabihat. Kwa hiyo zile ambazo yani hatuzifahamu tunatakiwa tuziamini, zile tunazozifahamu tuzifanyie kazi. Hiki ndicho kitu ambacho kinahitajika. Kwa hiyo Alif Lam Mim Hakuna anayejua maana yake zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika alkitabu la raiba fih, kitabu hiki cha Qur'ani ni kitabu ambacho hakina mashaka ndani yake. Kitabu hiki hakina wasiwasi, kitabu hiki hakina mashaka. Allah subhanahu wa ta'ala analitangaza hilo kwa viumbe wote wafahamu hivyo, kwa viumbe wake walifahamu hilo kwamba Qur'ani haina mashaka. Sasa kama wewe una wasiwasi, basi fanya utafiti, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwamba Qur'ani hii haina mashaka. Baadhi ya wanaochuoni nao wana maneno mazuri hapa, wanasema hakuna mwandishi, tukitoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukija kwa wanadamu, hakuna mwandishi yoyote anaweza kuandika kitabu alafu akawafanyia watu tahadi, akawa challenge watu kwamba kitabu chake hakina makosa na anayetaka ajaribu kuangalia. Hakuna. Ukiona maneno kama haya, basi jua hiki kitabu ni cha Mwenyezi Mungu kweli, hakuna mtu aliyeandika, kwa sababu kingeandikwa na mtu yeye mwenyewe asingethubutu kusema kwamba hiki kitabu hakina mashaka, hiki kitabu hakina wasiwasi, asingeweza kusema. Kwa hiyo maadamu kuna maneno haya, moja katika vitu vinavyoonyesha kwamba hiki kitabu ni cha Mwenyezi Mungu kweli ni maneno haya kwamba dhalika alkitabu la raiba fihi, hiki ni kitabu ambacho hakina mashaka ndani yake. Sasa we kama huamini, jaribu kutoa hayo mashaka ambayo wewe unaweza kujaribu. Hudan lilmuttaqin, na kitabu hiki ni uongofu kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Naam, ndugu yangu mtazamaji, namba ya simu hiyo ambayo unaiona kwenye runinga yako inaonyesha kwamba sasa ni muda wa watazamaji kupiga simu na kuuliza maswali kabla kipindi chetu hakijafikia tamati. Piga simu, uliza maswali ambayo unataka kuyafahamu. Tukiwa tunaendelea kusubiri simu yako, tunajaribu kueleza baadhi ya maneno. Kwa hiyo kitabu hiki hakina mashaka, na kitabu hiki ni mwongozo kwa ajili ya wacha Mungu. Ni mwongozo kwa ajili ya watu ambao wako tayari kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayo yote unaweza ukayasema hivyo. Lakini watu ambao sio wacha Mungu na wala hawako tayari kuutafuta huo ucha Mungu, kitabu hiki kwao hakiwezi kuwa mwongozo, bali kinaweza ikawa sababu ya wao kupotea kabisa. Na hivi ndivyo ilivyoelezwa katika aya mbalimbali ndani ya Qur'ani kwamba watu ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu, basi watu hao kitabu hiki kwao kinakuwa ni balaa tu. Na mifano tunayo, watu wengi wamepotea kwa kujaribu, kwa kule kutokiamini kitabu hiki, basi wamezidi kupotea, sababu hawapati mwongozo wa kuongoza kwenda kwenye njia iliyonyooka. Kwa hiyo hakuna kinachotokea zaidi ya kupotea. Lakini watu ambao wako tayari wanamwamini Mwenyezi Mungu na wako tayari kutafuta ucha Mungu, basi kitabu hiki ni mwongozo kwao, na insha Allah watafikia katika ucha Mungu. Na wale waliofikia kwenye ucha Mungu, na wao pia kitabu hiki kinaendelea kuwa mwongozo kwao wa kuendelea kubaki katika ucha Mungu na kuendelea kupanda juu zaidi katika daraja mbalimbali. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutangazia matangazo mawili hayo katika aya ya pili. Tangazo la kwanza linahusu kitabu chenyewe kwamba hakina shaka. Naam, tumsikize mtazamaji. Asalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Muharram Mwita, habari za Ramadhani?
Nzuri Sheikh Bakari, karibu ndugu yangu katika Africa TV, kipindi cha tafsiri ya Qur'ani. Tusikie swali lako ndugu yangu.
Asante sana Sheikh Muharram, ingawa nakusikia kwa mbali kidogo. Kweli kabisa, mimi naitwa Bakari Kiwango, nipo Buguruni, Dar es Salaam, Tanzania,
Naam. Ndio.
na nimesikia
Futa kumcha Mola wao, wafike kuzipata radhi za Mola wao. Sasa vipi kitakuwa kitabu hiki ni mwongozo wakati hatukijui? Hatujui yaliyomo ndani yake. Kitakuwaje mwongozo kwetu? Hapa tu moja kwa moja tunapata picha kwamba Muislamu anatakiwa ajitahidi kwa namna yoyote ile afahamu yaliyomo ndani ya kitabu hiki. Na vipindi kama hivi ni katika vipindi ambavyo vinajaribu kutoa msaada Kwetu sisi wenyewe kwa wenyewe Waislamu kukifahamu kitabu chetu ili tuweze kujua ni kitu gani fanye kazi yake kwetu. Basi tunatakiwa tukisome, tukifahamu. Sasa hivi ukiangalia ndani ya misikiti yetu takriban yote au aghlab zaidi ya 90% ya misikiti ya Waislamu sasa hivi darasa ni za tafsiri ya Qur'ani. Huu ni mchango kutoka kwa mashehe, kutoka kwa wanawazuoni wetu wa Kiislamu kujaribu kuwaelewesha Waislamu nini kinapatikana ndani ya Qur'ani, ili yale maneno ya Mwenyezi Mungu ya kwamba hiki kitabu ni mwongozo kwa wacha Mungu, basi yafanye kazi kweli maneno haya katika maisha yetu. Itakuwa ni jambo la ajabu kuwa mashehe wanajitahidi kama hivyo, halafu watu wanakimbia darsa, halafu bado mtu anataka kutembea kwenye huu ulimwengu kwa mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Utaupata wapi? Wewe huna uwezo wa kusoma Qur'ani ukajua Mwenyezi Mungu anasema nini. Mashekhe ambao wana uwezo huo wamekaa wanasoma na kutafsiri na kueleza Mwenyezi Mungu anataka nini. Wewe hutaki kukaa, halafu bado unataka kufikia ucha Mungu, utaufikiaje? Kwa hiyo ni muhimu sana kwa Waislamu wanapoisoma Suratul Baqara aya ya pili tu waizingatie na waifanyie kazi. Mfano mmoja mzuri sana ambao baadhi ya maduati wamejaribu kuupiga mfano huo wakisema kwamba Qur'ani hii, wanamwambia Muislamu, hebu ifananishe Qur'ani, japokuwa haifanani lakini unaweza ukapata picha. Fananisha kwamba kuna ndugu yako au mtoto wako yuko nje ya nchi. Kwa mfano sasa hivi watu wanasafiri nchi za mbali. Chukulia kwamba kuna mtoto wako yuko China, pengine ameondoka hapa, Kiswahili hajui vizuri, amefika China akajifunza Kichina, akakaa akaona amwandikie, akaona. Naam, simu ya mtazamaji. Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Nani unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Arafa Ramadhani kutoka Makongo, Dar es Salaam.
Arafa kutoka Makongo. Karibu dada, swali lako.
Swali langu nilikuwa nauliza kwamba kama mtu hujui kusoma hii Surat Bakara alafu ukawa unajua labda kusoma Ayatul Kursiyo, je, inakuwaje hapo?
Nimekuelewa.
Abe?
Nimekuelewa.
Swali langu ndio hilo.
Haya haya.
Haya.
Naam, dada yetu ametuanzia kwa maswali akisema kwamba mtu kama hajui kusoma Suratul Baqara yote lakini anajua kusoma Ayatul Kursi. Ayatul Kursi imo ndani ya Suratul Baqara. Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullah. Sheikh Muharram Mwita, nimerudi.
Naam, Sheikh Bakari umerudi, karibu.
Nimerudi baada kidogo kuleta hitilafu za kimtandao.
Naam.
Nilikuwa nazungumzia kuhusiana na sura tukiambiwa imeshuka Maka, imeshuka Madina. Kwa mfano kama hii ambayo tunaizungumzia leo Suratul Baqara, tumeambiwa kwamba ina aya takribani 286.
Ndio. Ndio.
Kujua kwamba yani ili ipate jina la kushuka Maka au Madina ni lazima sehemu ambapo zimeshuka aya nyingi ndio inapewa jina la ile sehemu au inategemea na nini? Au kama pengine kama hii 286 labda Madina zilikuwa zimeshuka 143, Maka zimeshuka 43, sura itakuwa inaitwa jina gani? Au uhitaji wa jina inategemea nini? Hilo ni swala la kwanza Sheikh Muharram.
Naam.
Lakini jengineyo katika kudadafua ukatuambia kwamba miongoni mwa sura ambazo kuwa zina aya kubwa na ndefu ni hii Suratu Bakara. Ukatuambia kwamba kubwa, ukatufafanulia kwamba ni Ayatul Kursi. Hii ndefu hukutuambia ni aya ipi.
Tungependa nayo kuijua kutoka sababu wasomaji ambao waliofika huko si wengi dadavua.
Naam, naam, naam.
Lakini jingine la mwisho
Ndio.
ni kwenye nasema kwamba jingine bado naona halijakaa vizuri, nikikaa vizuri takuja nalo inshallah.
Umesahau kidogo Bakari? Okay, okay. Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Heri heri inshallah.
Okay, shukran. Naam. Ndugu yetu Bakari ameuliza maswali nayo muhimu vile vile. Inshallah tutayafanyia kazi, lakini tumalizie mfano wetu ule wa barua kwamba sema mzazi kaletewa barua na mtoto wake ambaye yuko China, lakini bahati mbaya mtoto yule kaandika ile barua kwa Kichina. Hivi tunatarajia hatua ya mzazi atakayoichukua ni ipi? Ataiweka nyumbani hiyo barua mwenyewe, kila akimaliza kupika huko anakuja kuiangalia barua ya mwanangu, afu anaiweka, au anakuibusu na kuifuta vumbi na kuiweka, au atakwenda kuhangaika kutafuta mtu anayejua Kichina amsomee, amueleze mwanawe anamwambia nini? Kwa vyovyote jawabu litakuwa ni hili la pili. Sasa kama huyu ni mtoto wako tu amekuletea tu barua, sasa muangalie Mola wako. Haya, naam, salamu alaikum.
Halo. Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Si ndio nimekosea namba au ni
Nani unapiga simu kutoka wapi? Hujakosea namba, hapa ni Africa TV.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Punguza sauti ya TV unisikilize kwenye simu moja kwa moja, tuongee kupitia simu.
Naitwa Fatuma Sefu, natokea Mbagala rangi tatu.
Fatma Sef, karibu. Karibu Fatma.
Mimi nilikuwa na ombi moja, ninahitaji msaada wa dua, sijui itawezekana.
Msaada wa dua.
Maana nina muda mrefu ninaumwa, lakini bado sijapata njia kwamba nitibiwe vipi.
Umeenda hospitali
Hospitali nilishakwenda,
na ugonjwa yani unaendelea kutumia dawa ama umeambiwa hauna dawa?
nilishatumia dawa sana tu, lakini dalili zinavyoonekana si ugonjwa wa hospitali.
Si ugonjwa wa hospitali. Na sasa dadangu, inshallah acha nitakupa ushauri katika hili inshallah tutakapoanza kujibu maswali.
Ndio.
Kama una swali jingine labda uliza.
Basi ilikuwa ni hilo hilo.
Haya, inshallah tutashauriana hili inshallah.
Shukran.
Shukran jazila. Naam. Hai, sasa chukua sasa Qur'ani hii ni barua imetoka kwa Mola wako. Amekuletea wewe Muislam, Muhammad, Yasin, kwa jina lolote lile ulilokuwa nalo. Umeletewa wewe hii Qur'ani. Haya, tupokee simu ya mwisho kabla tujamalizia mfano wetu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi. Naitwa Bakari Kiwango, nimerudi.
Sheikh Bakari Kiwango umerudi. Haya, malizia.
Kukumalizia tu, tuliona kwamba kipindi hiko watu walikuwa wakikwaza na majambo yao, walikuwa wanakwenda moja kwa moja, wale Waislamu wale Wakristo wanakwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutafuta ufafanuzi wa haya mambo, au hata wakati mwingine kwenda kumshtakia kesi zao kwa ajili ya kuzitatua. Sasa kujua tu kwamba kwa kipindi hiko hakukuwa na dola without huyu ambaye kwamba alikuwa anamwamini kama mtume huyo mtume nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini la mwisho ni kwamba tumekwisha kutafuta popote pale, tumeshindwa kupata tafsiri ya hizi herufi za alif lam mim, na hakuna ambaye kwamba anajua tafsiri ya hili jambo kwa mujibu wa maelezo yako Sheikh Muharram.
Naam.
Sasa ambiwa mbeleni kitabu chetu kimekuwa kuuliza kwamba ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Kukosekana kwa hizi tafsiri ya haya hizi herufi tatu hakujaweka mwanya labda pengine kuwafanya watu waone kwamba kuna institution labda.
Nimekuelewa.
Sheikh Muharram.
Nimekuelewa vizuri inshallah.
Heri inshallah, kila la heri na mchana mwema inshallah.
Okay, inshallah. Okay, shukran jazila. Naam, tumalizie mfano huu alafu tuanze kujibu maswali kwamba sasa ni Qur'ani ni kitabu cha Mola wako kimekuja kwako. Sasa wewe wajibu wako ni nini? Kama barua ile ya mtoto wako unaenda kutafuta mtu akusomee ujue mwanao kakuambia nini. Je, Mola wako hutaki kujua Mola wako amekwambia nini? Tena Mwenyezi Mungu Mola wako anatangaza kwamba hiki kitabu ni mwongozo kwako.
Sasa mwongozo utaupataje? Utaupata kwa kutembea nayo kwenye gari au kwa kuiweka kwenye meza nyumbani? Sababu kuna watu wakitembea lazima aweke msahafu juu ya pale, juu ya dashboard pale. Sio kazi yake Qur'ani hiyo. Kazi yako kufuta vumbi na kurudisha. Wengine watafuta zile sura Yasin sio imeandikwa inatundikwa kwenye gari inaning'inia hivi. Maana yake nini? Huu ni ujumbe. Sura Yasin ina ujumbe kwako wewe kutoka kwa Mola wako. Ina mafundisho mbalimbali. Wewe ndio utajua mafundisho kwa kuichomeka hapo kwenye gari yako au kwenye nyumba yako. Sasa Qur'an inatakiwa kusomwa ndugu zangu, kusomwa na kufahamika maana zake. Na cha kushukuru ni kwamba sasa hivi Qur'an imetafsiriwa kwa lugha mbalimbali. Kwenye lugha ya Kiswahili tu kuna tafsiri, kuna misahafu tofauti tofauti, wafasiri mbalimbali, kila mmoja kaogelea kwa utaalamu wake katika Kiswahili na Qur'ani, ameeleza jinsi alivyoona kwamba ni sahihi. Tusome. Kuna tafsiri za Kiingereza, za Kifaransa, za Kiarabu, za kila aina, kila lugha. Kwa hiyo tusiweke Qur'ani tu nyumbani tukawa, yani heshima kubwa ya Qur'ani mtu ukitoka unakotoka unabusu afu unaiweka. Kubusu maana yake nini? Naam. Tuanze kujibu maswali. Dada Arafa anasema kwamba kama hajui Suratul Baqara yote lakini anajua Ayatul Kursi, je, anaweza kusoma Ayatul Kursi? Unaweza kusoma Ayatul Kursi, na Ayatul Kursi vile vile ina faida nyingi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza isomwe kama hivyo tulivyoona, baada ya kila swala Mtume anasema tuisome Ayatul Kursi. Lakini kama Muislamu jitahidi kujifunza Qur'ani. Na kujifunza Qur'ani sio kazi kubwa. Ukishajifunza zile alfabeti za Kiarabu, ukajua zinavyounganishwa, ukajua fatha na kasra na dhumma na shada na vitu vyake, mara moja tu tayari unasoma Qur'ani. Na cha kushangaza ni kwamba Waislamu hawakimbilii kusoma hii lugha ambayo ndio lugha iliyoshushiwa kitabu chao. Wanaambiwa jamani, kuna vyuo vya lugha ya Kiarabu, kuna chuo Ilala hapa kipo, watu hawaji kusoma lugha ya Kiarabu, njooni jamani msome. Wanakuja watu hapa ambao walifikiria lugha ya Kiarabu ni lugha haiwezi kujulikana. Wanakuja watu ambao sio Waislamu, yani wanasema twende tukajaribu kujifunza lugha ya Kiarabu. Baada ya wiki moja tulikuta mtu anasoma, anaweza kusoma, anaweza kuunganisha maneno. Lugha ije isomwe, watu wasome lugha ya Kiarabu. Hii ndio lugha yetu. Lugha, kama kuna taifa la Kiislamu basi lugha yake lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo tusifanyie mzaha. Ili tukifahamu hiki kitabu lazima tujue lugha ya Kiarabu. Tafsiri zilizotafsiriwa kwa lugha nyingine zinatupa msaada tu wa kufahamu angalau ule ujumbe wa msingi, lakini kuingia ndani kujua yale mambo na ahkam na vitu vingine lazima ujue lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo dada, soma Ayatul Kursi, lakini endelea kujifunza lugha ya Kiarabu. Ndugu yangu Bakari, maswali yake mengine tulishajibu katika mwanzo wa somo, lakini nafikiri yalimpita kidogo. Tulisema kwamba sura za Qur'ani katika namna ya ushukaji wake zimegawanyika makundi mawili, kuna sura za Maka, kuna sura za Madina. Mgawanyiko huu unajali nini? Mgawanyiko huu unajali vipindi vya maisha ya Mtume. Mtume tunajua kuna kipindi katika utume wake aliishi Maka, ikawa Qur'ani inashuka akiwa Maka. Kuna kipindi aliishi Madina, ikawa Qur'ani inashuka akiwa Madina. Sasa hizi sura kuwa kuna ya Maka, kuna za Maka na za Madina, zinategemea vipindi. Hizi zilishuka wakati mtume yuko wapi? Zile zilizoshuka mtume yuko Maka zote zinaitwa ni sura za Maka, hata kama zitashuka nje ya mji wa Maka. Na zilizoshuka mtume akiwa Madina, hata kama zimeshuka nje ya Madina, zinaitwa ni sura za Madina. Na sura kuitwa kwamba ni ya Maka na ya Madina, tunaangalia wingi wa sura wa aya zilizoshuka Maka na nyingine zilizoshuka Madina. Hapana, tunaangalia sura hii imeshuka mtume akiwa wapi, na kama ndani yake kuna aya zimeshuka wakati mtume yuko Maka, basi zitatajwa Kwamba hizo aya zimeshuka Maka, zimeshuka katika kipindi cha Maka. Kwa hiyo lugha sahihi, kuna sura zilizoshuka kipindi cha Maka, kuna sura zilizoshuka kipindi cha Madina, na ndio zinazoitwa za Maka na za Madina. Ndani ya Suratul Baqara kama tulivyosema, kuna baadhi ya aya kama ile aya inayoitwa kwamba ni aya ya mwisho kushuka katika Qur'ani, imeshuka Mtume akiwa Maka. Kuna aya ile ambayo iliyotaja kwamba neema Mwenyezi Mungu imekamilika ya Uislamu, al-yawma akmaltu lakum dinakum, imeshuka Maka. Lakini haziitwi kwamba hizi ni sura, ni aya za Maka, zinaitwa ni aya za Madina, si kwa sababu ya wingi wa aya zilizoko ndani ya Suratul Baqara, hapana, bali ni kwa sababu aya hizi zimeshuka wakati Mtume alishatoka Maka anaishi Madina, zinaitwa aya za Madina. Na aya kubwa katika Qur'ani ni Ayatul Kursi ambayo iko katika Suratul Baqara, na aya ndefu ni Ayatul Dain. Ayatul Dain, aya inayozungumzia madeni na uandishi wa madeni na mambo mengine, mambo ya rehani, kudhibiti kwa maandishi. Kuna aya imekuja kutoa mwongozo namna ya kuandika na kudhibiti madeni yetu. Hii aya kama tulivyosema ni aya ya 280 na kidogo, katika aya 82 kama sikosei, katika Suratul Baqara, inazungumzia namna ya uandishi wa madeni na mambo mengine yote ya kibiashara ambayo tunayapitisha. Imetoa mwongozo kamili, imechukua ukurasa mzima, upande mzima, yani wa ukurasa mmoja, upande mmoja wa ukurasa mzima ni hiyo aya moja. Inaitwa Ayatud Dain, aya ya deni. Dada yangu Fatma, kuhusu swala la dua, labda tumalize kwanza maswali kuhusiana na swala la kurudi kwa mitume, yani watu wanarudi kwa mitume katika mambo mbalimbali, kwamba hapakuwa na dola. Mitume takriban wote, kila mtume alikuwa ni kiongozi wa watu kwa maana ya kila jambo. Kama sisi hivi tunasema kiongozi wa kidini na kiongozi wa kidunia. Mitume walikuwa viongozi wa mambo yote, na hata palipokuwa na viongozi wengine, basi viongozi hao mwisho wa siku na wao waliunganika katika wale wafuasi wa mtume, na wakawa yeye sasa yuko chini ya mtume, au walikataa wakapambana na mitume na mwisho wao ni kuangamia, kama tunavyojua kisa cha Firaun. Kwa hiyo mtume ni kiongozi wa kijumla, kiongozi wa dini na dola. Lakini pia swala la hurufi hizi kutojulikana maana yake, haya ndiyo makusudio ya Mwenyezi Mungu, sio kwa maana tu kwamba hatujui, kwa hiyo watu wapate njia za kututia hila au kukitia hila kitabu chetu kwa sababu ya hizi herufi. Hizi herufi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenyewe ni siri yake hii. Na kwa sababu Qur'ani, Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja katika majukumu aliyopewa ni kubainisha ujumbe wote unaotakiwa kuwafikia wanadamu uliokuja ndani ya Qur'ani. Kapewa kazi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukiona kwamba mtume kuna kitu hakukisema, maana yake basi jua kitu hicho ni siri ya Mwenyezi Mungu ndani ya kitabu chake, hakuna anayetakiwa kuhangaika kukijua, na wala sio hila, bali hiyo wengine wanasema ndio muujiza wenyewe wa Qur'ani. Sasa mtu aandike kitabu aweke herufi kama hizo, aone kwamba watu kitabu hicho kitasomekaje. Ni muujiza huu, ni muujiza wa Qur'ani. Dadangu, kuhusiana na swala la dua, ni kweli Waislamu tunatakiwa kuombeana dua. Lakini kitu kimoja ambacho nataka nikufahamishe dadangu na Muislamu mwingine yoyote anayetusikiliza, kila Muislamu ana nafasi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala nafasi yako usiharibu. Usijiweke katika fungu la watu wasiojiamini kwa Mola wao. Hakuna dhambi ambalo wewe utalifanya likukosesha nafasi yako kwa Mwenyezi Mungu, labda ushirikina, kwa sababu utakuwa umetoka katika Uislamu. Lakini hata kama unajihisi kwamba una mapungufu, bado mapungufu hayo hayakuzuii kurudi kwa Mola wako na kumuombea na kujiombea dua. Kwa hiyo mimi nikushauri, kwanza kabisa fanya istighfari sana, hasa mwezi mtukufu wa Ramadhani huu. Fanya istighfari sana, sema astaghfirullah mara nyingi mno. Na unaposwali katika swala zako za usiku, za mchana, muombe Mwenyezi Mungu akuondoshee maradhi hayo. Mwenyezi Mungu anaisikia sauti yako. Lakini haya hayazuii Kuja shekhe au mtu yoyote Muislamu mwenzako kuja kukuombea dua. Kwa hiyo tuwaombe Waislamu wanaotazama Africa TV sasa hivi, tumuombee dua dada yetu, hata kama humjui jina, humjui anapoishi, we muombee dua kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amuondoshee maradhi aliyokuwa nayo. Na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kipindi hiki tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amuondoshee dada yetu maradhi aliyokuwa nayo, na waondoshee wanadamu wote wanaoteseka na maradhi. Mwenyezi Mungu awaondoshee maradhi yao, wapone, warudi katika shughuli zao, wahudumie jamii zao, washughulikie familia zao na wajenge taifa lao. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aiepushe nchi yetu na majanga mbalimbali, vimbunga, mvua zenye madhara, ukame wenye madhara na vitu vyote vyenye balaa, na pia vurugu za kisiasa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asituingizie vurugu za kisiasa katika nchi yetu, lakini pia maradhi mbalimbali, hasa maradhi ya milipuko ambayo ni mazito yanahangaisha dunia. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na maradhi haya, aendelee kutusaidia nchi yetu iwe salama katika maradhi haya. Na tunaomba dua aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inna na'udhu bika min al-baras wal-junun wal-judham wa min sayyi al-asqam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.